Sema dada, wewe sio mvivu hata kidogo, unajitahidi sana kwenye mazoezi, nimependa. Hivi unajua kuna midada mingine yani toka inashika mimba mpaka inaenda kujifungua haijawahi kufanya mazoezi hata siku hiyo, hata siku moja. Ikifika hospitali ni kusumbuana na manesi tu, ndio pale tunaanza kusema kwamba huyu nesi ananifungulisha vibaya, mara ananipiga vibaya, mara sijui anafanyaje. Kumbe sisi wenyewe ndo tunakuwa wavivu, yani hakuna mazoezi. Mwisho wa siku kinachokuja kutokea tunaishia kuwalaumu tu manesi. Sema wewe hautakuja kuwasumbua, maana mazoezi yako unajitahidi sana.
Unajua nini Lembua? Kuitwa mama sio kazi rahisi kabisa. Na mimi nimekuwa nikiyasubiri haya majukumu kwa muda mrefu sana. Na ndio maana utaniona ninafanya juhudi kufanya mazoezi kila siku. Haiwezi kupita siku sijafanya mazoezi. Maana daktari mwenyewe aliniambia ili nizae mtoto mwenye afya njema na mwenye akili ni lazima nifanye sana mazoezi na nile vyakula vizuri. Ndio maana sasa najitahidi sana na niko tayari muda wowote ule, wakati wowote ule kupokea majukumu yangu kama mama.
Mungu akufanyie wepesi sana dada yangu, maana wewe umekuwa kama dada yangu.
Amina mdogo wangu, na natumaini itakuwa hivyo. Lakini sasa leo cha ajabu nimechoka kweli. Yaani hapa nimechoka, natamani hata unibebe.
Eh, dada, na hilo tumbo nikuweke huku mgongoni, si litapasuka? Unataka baba John aje kunilaumu baadaye?
We nawe utaniwi. Haya basi tuendelee kujikongoja kama vinyonga.
Haya, twende.
Mdali! We Mdali! Sijui sana. Ah, kumbe ni Yesu wa Nazareti. Mungu.
We Kisoda, utakuwa umemaliza bando langu. Bando langu lenyewe kule limebakia kidogo tu.
Ah, mama, bando lilokuwa kwenye simu yako leo zilikaisha. Hebu tazama.
He? GB 100 zimetoka wapi?
Mke wangu, mimi ndio niliyekuunga hilo bando la GB 100 kutoka kwa Chris Bando. Yaani ukiwa na line ya Halotel raha sana, huwezi ukakosa bando la kuperuzi katika mitandao yako ya kijamii. Iko hivi, mtafute Chris Bando, ana vifurushi vikubwa kwa bei rahisi. Hebu imagine ukiwa na shilingi 11,000 unapata GB 10, ukiwa na shilingi 14,000 unapata GB 15, ukiwa na shilingi 75,000 unapata GB 100. Kwa mfano mimi nimetumia shilingi 75,000 kumnunulia mke wangu GB 100 ambazo ataperuzi mwezi mzima kuliko kulipia shilingi 500,000 kwa bando za rejareja. Wewe unachelewa nini? Iko hivi, mtafute Chris Bando katika namba zifuatazo. Nitakutajia mbili japo yeye anazo nyingi. Namba ya kwanza ambayo anapatikana Chris Bando ni 06 15 75 43 03. Unachotakiwa kufanya ni hiki: mtafute Chris Bando akuunge bando kwa bei kitonga. Kumbuka, unapotuma pesa ndipo anakuunga bando lako, na unapotuma pesa yako jina litakuja Christopher Luoga. Kuna wale watu ambao mnatuma pesa alafu mnarudisha muamala kabla mjaungwa. Iko hivi, usiwe na haraka, wateja ni wengi. Unapotuma pesa yako kaa kwenye foleni, utaungwa tu, hakuna aliyeibiwa. Lakini kuna matapeli wamejiongeza, wanakuja wanatumia jina la Chris Bando, wakatae. Kumbuka, Chris Bando anapokea pesa yako kwa kutumia lipa namba. Anatumia lipa namba tatu, lipa namba ya M-Pesa, lipa namba ya Halotel na lipa namba ya Tigo Pesa Mixx by Yas. Sasa nitakutajia lipa namba moja, zingine na kuorodhesha hapa. Lipa namba ya kwanza ambayo ni ya Halotel ni 23 26 22 42 na jina litakuja Christopher Kasmili Luoga. Mtafute Chris Bando upate bando kubwa kwa bei rahisi, vifurushi kama ulivyoorodheshewa hapo, na unalipa kwa lipa namba. Hakuna aliyeibiwa kutoka kwa Chris Bando. Ukituma pesa yako, tafuta namba moja katika zile namba nne za kumpigia, chukua ule muamala uliotuma pesa, mtumie kwenye hiyo Halotel moja ulioichagua, kisha yeye atakuunga. Hakuna aliyeibiwa. Epuka matapeli. Chris Bando ni mmoja tu. Chris Bando.
Bei Kitonga.
Kwani ndio unasaidia nini sasa? Hmm? Ona ulivyonionyesha.
Mwenda.
Karibu. Chukua maji yako kupeleka huko.
Ulikuwa unafanya nini hapa?
Sijafanya chochote hapa.
Ina maana macho yangu mimi hayaoni.
Mpenzi wangu, mimi sijafanya chochote. Nilikuwa nimemwagiza maji tu, bahati mbaya yamenimwagikia ndo akawa ananifuta maji. Lakini mpenzi wangu, nafikiri mimi naweza nikafanya kitu kibaya mbele yako kabisa. Hmm? Nimekwambia sijafanya kitu mpenzi wangu, sawa? Mbona nashindwa kukuelewa?
Toa mkono wako.
Sidhani kama naweza nikafanya kitu kibaya mbele yako. Na hii ni kwa sababu nakupenda zaidi. Na sipo hapa kwa niaba ya kukuumiza. Nakupenda. Maria, sijawahi kutegemea siku hata moja kwamba mimi na wewe tunaweza tukatengana. Unajua ni mwanamke ambaye nakupenda sana kwenye maisha yangu. Ni mwanamke ambaye nakufananisha na ua fulani zuri la uwaridi liishilo kando ya bahari, lienezao mizizi yake kikamilifu, litupayo harufu nzuri katika kila taifa, kiasi kwamba kila mwanaume anayesikia harufu ya ua.
Kanunue dagaa, matembele, viungo na unga kilo 1.5.
Mama, si unaona bado sijamaliza kufua lakini.
Muda wote wewe kufua. Hizo nguo za kwako au za ukoo? Hebu nenda kanunue haraka nije kupika kabla wanangu hawajarudi.
Sema mwanao sio wanangu. Wewe Jaisani ni mtoto wako au? Hebu mama acha kujipa umuhimu kwenye maisha ya watu. Jaisani sio mtoto wako na hata kuja kusaidia kwa kitu chochote kile.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, pole na mahangaiko.
Asante sana mama yangu. Sasa mama, mimi hapa sikai sana, ila nimeleta vimchele hivi kidogo na vimboga. Leo jioni tupate kula pilau, tubadilishe mlo kidogo.
Alhamdulillah. Asante babangu, we. Mungu akuzidishie pale ulipotoa.
Amina mama, pia asante kwa baraka zako. Acha mimi niwahi kwenye mihangaiko yangu.
Haya mwanangu. Unaona mwanangu, aibu inavyokushika, shughuli imekushuka. Ona ulivyoumbuka.
Kwa ajili ya hivyo vimchele na vinyanya, hebu nipisheni mimi.
Ah, hii kali sasa. Yaani nyimbo nimeandika mwenyewe, lakini jinsi inavyonisumbua utadhani nimeandikiwa vile. Ngoja nijaribu tena sasa. Na sio picha tu, hata marashi ulonachia yananitesa, nikikumbuka tu vile tunavyotekenyana na kucheka. Kaka, tutakuja kuuana. Nilijua nyoka na hivi ilivyo chini ya mti hapa ndo kabisa.
Pole sana kama nitakuwa nimekushtua kiasi hiko.
Ah, niambie ndugu yangu za siku nyingi.
Ah, safi. Huu mguu unaouona hapa unakuja nyumbani kwenu. Si unamkumbuka yule kakangu Ayali Kizito?
Ina maana Lemi ni dada yako?
Ndiyo, ni dadangu na tunaishi wote nyumba moja. Ndiyo, namkumbuka. Vipi, kuna nini?
Yaani anaumwa vibaya mno. Anampigia Lemi, hapokei simu zake, hajibu meseji zake. Na hapo naponiona kaniagiza nije kumwangalia Lemi kwamba yupo au hayupo. Yaani kwa ugonjwa wake nadhani akimwona anaweza kapata hata angalau.
Mtume, isije ikawa ninachokiwaza ni kweli. Ina maana dada Lemi amemwambukiza yule jamaa? Ah, maskini mkaka wa watu ameshaungua tayari.
Mbona kama nawe haupo sawa? Nimeuliza Lemi yupo nyumbani?
Ndiyo, hapana, sijui.
Sasa nishike lipi kati ya hayo? Ndiyo, hapana, sijui.
Kaka, Lemi hayupo nyumbani, ameondoka na mama, wamesafiri, wameenda kijijini, na huko kijijini mtandao unasumbua sana.
Oh. Sawa. Basi mimi wacha nirudi nyumbani kule nikamcheke mshikaji, maana si unajua naumwa, kwa sababu huku nimemkosa Lemi. Wacha nikaendelee kumfariji.
Sawa basi, tuongozane nikamuone.
Sawa, tuondoke.
Umeshaharibu ujue, mke wangu hapa alipo amekasirika.
Makosa ni yako Fasheni. Nani alikuambia unifanye nikupende sana? Nakusubiri please. Usichelewe. Nakupenda kipenzi changu.
Hii hela itatosha kweli leo mpaka jioni? Remi mwenyewe leo kasema hana hela kabisa. Remi! We Remi! Ina maana sasa hivi umekuwa kiziwi usikii?
Nimeitika mama.
Sawa. Shika hii pesa.
Mume wangu ila wewe muongo. Haya, huyo Jackson umemuona lini? Wapi? Wewe baba muongo wewe. Utachoma moto kwa uongo wako, shauri yako.
Kwani sitakiwi kutia chumvi kidogo ili kunogesha story jamani?
Vipi, mbona umekata simu? Amekubipu au?
Wife, hii ni simu ya kazini, alafu leo ni siku yangu ya mapumziko. Kwa hiyo sioni haja ya kupokea simu zao.
Lakini labda ni Fasheni, pokea hiyo simu.
Mke wangu, mimi sitaki kwenda kazini unajua. Endapo kama nikipokea najua lazima tu nitaambiwa niende kazini.
Mume wangu labda ni muhimu, hem pokea hiyo simu.
Mambo Nasra. Natumai uko poa. Najua umekaa na baba mpenzi hapo. Naomba umwambie apokee simu yangu.
Ongea naye.
Mume wangu mtarajiwa, mimi nimeshafika hapa, fanya haraka uje. Nipo chumba namba 8.